Langu ni Frosia Mawala. Habari Leo ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema silaha za Stakishari za kutwa Mkuranga, majambazi watatu wauawa wakipambana na polisi, wakutwa na risasi 53, fedha taslimu milioni 170. Habari kwa urefu inapatikana ukurasa wa pili. Jeshi la polisi limefanikiwa kukamata bunduki za kivita 14 na risasi 28 ambazo ziliibwa na majambazi kwenye tukio katika kituo cha polisi Stakishari Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo watu 7 waliuawa wakiwemo polisi 4. Bunduki hizo ambazo ni sehemu ya bunduki 16 zilizoibwa Stakishari zimekamatwa zikiwa zimefunikwa ardhini katika kijiji cha Mandimkongo wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari inasema Arfi wa Chadema aibukia ubunge CCM. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa pili. Mbunge wa jimbo la Mpanda mjini kwa miongo miwili Saidi Amor amejiunga rasmi na CCM. Amekuwa miongoni mwa makada 23 wa chama hicho waliochukua na kurejesha fomu za kuomba kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema madiwani 10 Monduli watetea nafasi CCM. Madiwani 10 kati ya 15 wa Chama cha Mapinduzi wa kata za wilaya ya Monduli mkoani Arusha waliodaiwa kukihama chama hicho wamechukua fomu za kutetea nafasi zao kwa tiketi ya CCM na kuzirejesha. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema Kikwete anung'unikia utendaji mifugo. Rais Jakaya Kikwete jana alizindua mpango wa kuboresha na kuendeleza sekta ya ufugaji huku akikemea utendaji usioridhisha wa Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi. Alisema miaka 4 iliyopita alikataa wizara husika kuagiza zaidi ya ng'ombe 2000 kutoka Brazil, lakini pamoja na kutoa maagizo ya kuja teknolojia ya uhamasishaji wa kiinitete cha ng'ombe, utekelezaji wake umekwama kwa miaka 4 sasa. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Nikusomee gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema mawaziri maji ya shingo majimboni, Wasira apata wapinzani 7, Mwakyembe 9, Juma Nkamia 13, wamo pia Kilango, Nyalandu, Nagu, Masele na Kamani. Mawaziri kadhaa wa Rais Jakaya Kikwete walikutana na upinzani mkali majimboni kutokana na kujitokeza kwa wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi katika majimbo yao kuomba uteuzi wa kugombea ubunge kupitia chama hicho. Aidha, baadhi ya wabunge wa CCM wamekutana na upinzani mkali pia baada ya makada wenzao wengi kujitokeza majimboni kuomba kuteuliwa. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari inasema BVR 8,000 kuandikisha Dar es Salaam, ni ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema Nchimbi awatosa waliomchukulia fomu. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini imekataa kupokea fomu ya kugombea ubunge ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Emmanuel Nchimbi kwa madai kuwa haikukidhi vigezo. Hata hivyo, pamoja na kudai kuwa haikukidhi vigezo, Dr. Nchimbi amesema hakujaza fomu hiyo bali huenda ilijazwa na watu wengine kwa kuwa alishatangaza kuwa hatagombea tena ubunge. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema Gwajima asomewa mashtaka ya kumtukana Askofu Pengo. Askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima jana alikana kutoa lugha ya matusi dhidi ya askofu mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwamba mtoto hana akili na mpuuzi. Askofu Gwajima alikanusha tuhuma hizo wakati akisomewa maelezo ya awali mbele ya hakimu mkazi Wilfred Ndambera aliyesikiliza kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema wawili wakwama kurejesha fomu da wakati wa Tanzania wa nafasi za ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi wakiwa wameanza kampeni za ndani ya chama. Watangazania wawili walishindwa kurudisha fomu kati ya wagombea 125 waliojitokeza katika kinyang'anyiro hicho jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa tatu pia Nipashe linaandika Nape asema CCM imezuia mafuriko kwa mikono. Chama cha Mapinduzi CCM kimejigamba kwamba kimeweza kuzuia mafuriko kwa mikono huku Kikiwatakia kila la heri baadhi ya makada wake waliotangaza kutogombea kupitia chama hicho na pamoja na wale waliokihama na wanaotaka kukihama. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Nipashe. Raia Tanzania ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema utata kwa Lowassa, lakini pia kuna habari inasema wavamizi Stakishari mbaroni, bunduki 16, risasi 53 na shilingi milioni 170 za kamatwa. Habari imekwisha kusomea katika gazeti lililopita. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema Magufuli na Raila wateta, habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli mwishoni mwa wiki alifanya mazungumzo ya faragha na aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga jijini Dar es Salaam na kuzidisha hofu ndani ya ikulu ya Rais Uhuru Kenyatta Nairobi. Ni habari ukurasa wa kwanza gazeti Raia Tanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema mitandao ya kijamii itumike kwa maendeleo. Watanzania wametakiwa kutumia mitandao ya kijamii kupata taarifa mbalimbali na kuzitumia katika maendeleo. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema utendaji kazi Wizara ya Mifugo wa mkera Kikwete. Rais Jakaya Kikwete ameonyesha kukerwa na utendaji mbovu wa watendaji wa Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi baada ya kushindwa kukamilisha ujenzi wa maabara ya uhaulishaji wa viinitete kwa ajili ya uzalishaji wa ng'ombe. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inayosema RC Sadiki aonya wanasiasa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki amewataka wanasiasa kutovuruga uandikishaji wapiga kura kwenye daftari la kudumu.